Kutoka nchini Zambia kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika siku ya Oktoba 1 ya mwaka 2023. Ni mchezo wa marudiano kati ya wana Lunyasi Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka pale nchini Zambia. Ndola ni kuelekea katika mchezo huo. Mengi kati ya yale ambayo yaliyoweza kuibuka kuelekea katika mchezo huo ni kaka wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Chota Clatous Chama, Adrian Chama. Huyu ni kaka wa Chota Clatous Chama, ameweza kuiambia na kuitumia ujumbe klabu ya Simba kuelekea katika mchezo huo wa marudiano. Ukumbuke kwamba Adrian Chama ni raia kutoka nchi ya Zambia na vilevile alishawahi kuihudumia klabu ya Zesco Zanaco na Power Dynamos kutoka pale Zambia. Miongoni kati ya yale ambayo aliyoweza kuyazungumza kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos, miongoni mwa siri ambazo alizoweza kuwapa uongozi wa Simba pamoja na kocha Robertinho Oliveira kuelekea katika mchezo huo. Sintofahamu imeibuka baada ya kuonekana Adrian Chama kutoa siri nzito na kutoa madhaifu ya klabu hiyo ya Power Dynamos, wapi ambapo kulipokuwa na madhaifu ya klabu hiyo. Ameiambia siri nzito kuelekea mchezo wa marudiano, wapi eneo gani ni dhaifu kwa upande wa Power Dynamos. Uongozi wa Simba pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, huku likiongozwa na kocha Robertinho Oliveira, yeye aliweza kulipokea ombi hilo ama kuupokea msaada huo kwa kutoa mbinu, kupokea mbinu kutoka kwa mchezaji aliyekuwa akihudumia klabu hiyo miaka iliyopita. Adrian Chama ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi, wachezaji ambao waliokuwa wazuri sana katika eneo la viungo mshambuliaji. Wengi wa Tanzania tuliokuwepo hapo katika nchi ama ardhi ya Tanzania tunafahamu uwezo wa Chota Clatous Chama, uwezo wake wa kutuliza mpira, uwezo wake wa kuwapunguza baadhi ya wachezaji na uwezo wake wa kufanya maamuzi pindi pale utakapokuwa wewe huwezi jua maamuzi gani Chama anaweza akafanya. Adrian Chama ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi. Chama Adrian ni mchezaji aliyekuwa mzuri kuliko Chota Clatous Chama. Wazambia wengi wanafahamu kwa ubora wa Adrian Chama. Wengi wanamfananisha kama Andre Iniesta kutoka pale Hispania. Kwa nini Adrian Chama wanamfananisha na Andre Iniesta? Kutokana na ubora wake, kutokana na maamuzi kadha wa kadha atakapokuwa katika dimba ama uwanja. Adrian Chama ni miongoni mwa viungo waliokuwa bora sana na viungo ambao walioweza kuitikisa nchi ya Zambia, na huku akiwa na mafanikio makubwa sana katika vilabu vya nchini Zambia. Alishawahi kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia na chini ya kocha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Chelsea, Avram Grant. Adrian Chama ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi, na huku sifa yake ikiwa ni kwenye maamuzi. Anachokifanya leo Chota Clatous Chama katika ardhi ya Tanzania, basi Adrian Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaofanya vizuri sana katika ardhi hiyo ya Zambia. Taarifa ambayo iliyoweza kusikika na taarifa ambayo inayoweza kuvuma kwa siku za hivi karibuni kwa kutoa siri nzito kwa yapo uongozi wa Simba wapi madhaifu ya Power Dynamos. Kumbuka kwamba mchezo wa awali Simba dhidi ya Power Dynamos uliweza kumalizika kwa suruhu ya sare ya 2-2. Magoli ya Simba yakifungwa na Chota Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, aliweza kuipatia magoli mawili klabu yake Wekundu Msimbazi Simba. Mchezo wa marejeo, mchezo wa marudiano utaenda kupigwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023. Matokeo yoyote ambayo Simba atakayoyapata, iwe suruhu ya sare ya 2-2 ama sare ya 1-1, matokeo hayo Simba ataweza kupata tiketi ya kuelekea katika hatua inayofuata. Isipokuwa sare ya 2-2 itaenda kuamuliwa mikwaju ya penalty ama dakika 30 katika mchezo huo. Simba ana advantage kubwa sana ya kwenda kusonga mbele katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, tofauti na Power Dynamos. Lakini kwenye mpira siku zote kuna matokeo ya ajabu kweli kweli. Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, sare ama kushinda. Kocha Robertinho mpaka hivi sasa leo ameweza kucheza mchezo wa kirafiki. Lengo ni kuipa timu yake ubora zaidi na kujiandaa imara zaidi. Mchezo wa kirafiki ambao ulioweza kupigwa majira ya saa 1 kamili za asubuhi katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Magoli yakifungwa na Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri pamoja na Kibu Dennis, bila kusahau Will Andre Onana. Magoli manne yakifungwa na wachezaji hao huku wakiwafunga Pan African. Kumbuka kwamba kwa ubora waliokuwa nao Pan African walishawahi kucheza ligi ya Tanzania bara kwa miaka kadhaa iliyoweza kupita. Hii ni Sports Update, nilikuwa na kujuza kwa taarifa ambazo ulizokuwa hauzifahamu kuelekea mchezo wa marejeo kati ya wana Lunyasi Simba dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utaenda kupigwa Oktoba 1 mwaka 2023. Kaka wa Andrian Chama ameweza kutoa siri nzito kuipa uongozi wa Simba ama kumpa kocha Robertinho Oliveira kwa lengo la kuipa madhaifu ya klabu hiyo ya Power Dynamos.